لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له، هو الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أي لا شبيه له ولا مثيل له، وهو العزيز الأحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقاعدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وحبيبه، بعثه الله رحمة للعالمين هاديا ونذيرا. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم ورسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم، إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضهم بعضا. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Wapenzi na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumhimidi mbora wa kuhimidiwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, Mola yule ambaye kwamba amejalia mimi ninayezungumza na wewe unisikiliza leo hii tumeipata sifa nasi tunaitwa ni Waislamu. Vile vile sikuacha, nimetuma swala na rambirambi kumlekezea mtukufu wa daraja bwana mkubwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba baada ya Allah kumleta yeye na kumweka katika namna alivyomweka juu ya mgongo wa hii ardhi, ndo tumeipata nasi la haja tunaitwa nasi vile vile ni Waislamu. Na sikusahau nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo, leo hii tutazungumza japo kwa uchache kutokamana na mahaba ya kweli ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kiukweli wale watu ambao kwamba wanampenda kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini niseme tutazungumzia kweli kama kweli tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala? Mimi ninayezungumza sitakuwa ninampenda Mungu, lakini kuna baadhi ya vitu nachukia, vitu ambavyo kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala uwepo wake amelazimisha vitu vile viwepo. Hapo bado nitakuwa sijapenda. Waswahili wakasema ukipenda boga upende na ua lake. Na hawa wazee wanatuambia ya kwamba ukimpenda mkamba mpende na chondo chake. Sasa vireje tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunachukia kutokamana na viumbe vyake waliopo katika mgongo wa ardhi. Sisi katika mahaba yetu sahihi ni wenye kutoa hukumu, kitambo cha kwamba mtoa hukumu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuko juu ya mgongo wa ardhi, lakini tushajuana kwamba fulani ni mtu wa motoni, fulani ni mtu wa peponi. Yani leo hii mimi nikikupenda mimi nishakutia peponi, na nikichukia wewe nishakutia motoni.
Haya siyo mapenzi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka mimi nawe tuwe nayo. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya niliyoifungua hutuba hii, akituambia innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Hivi utampata ndugu ambaye kwamba hampendi nduguye? Ikhwatu fil iman, tunazungumzia almahabba. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumehusiana kwamba tumche Allah subhanahu wa ta'ala, Mola yule ambaye kwamba laiti tutamcha na tutajikurubisha kwake, wallahi kutokamana na ahadi zake, wallahi kutokamana na matemko yake, wallahi kutokamana na manhaji yake, wallahi kutokamana na anavyotupenda mimi na wewe, basi tutaongoka. Allah ndiye anayekuwa na mahaba ya kikweli. Allah watu wanamuasi na bado anawapea pumzi. Allah sisi tunamuasi, tunamkosea, tunachukia viumbe vyake, lakini Allah vile vile bado ulinzi wake na usimamizi wake tunao. Tunasikia adhana mara ngapi na bado mtu anafanya shughuli zake? Unasikia mara ngapi aya zinasomwa na bado unafuata shughuli zake? Ni aya ngapi ambazo kwamba zinakukataza yale unayoyafanya na wewe bado unafanya na Allah bado anakulinda? Haya ndiyo mapenzi ya kiukweli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikija kwa mimi na wewe viumbe, sisi mapenzi bado tunang'ang'a, hatujui maana ya neno mapenzi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakatisha maswahaba, hii hupenda kuizungumza mno. Anawaketisha maswahaba, anawauliza ma huwa din, ni nini dini? Ni upi huo Uislamu unaopendeza zaidi mbele ya Allah? Masahaba wakaanza kumweleza, wengine wakasema ni kuzidumisha nguzo tano, wengine wakasema ni ihsan, wengine wakasema ni kufanyiana wema, wengine yani, kila mtu akazungumza kwa maono yake na fikra yake. Kisha Bwana Mtume akataka kuwapambanulia, akawaambia ad-dinu huwa al-mahabba wal-mahabba huwa ad-din, dini ni kupendana na kupendana ndiyo dini. Hata yule unayemwona wewe mpotofu, mfuate ukamfanyia counseling, hujui mwisho wake na huijui siri iliyopo baina ya mja na Mola wake. Vipi unakuwa mtoa hukumu? Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, basi suluhishani kutokamana na matatizo mlokuwa nayo. Kama unakuta kuna kitu kinakukera kwa muumini mwenzio, mketishe, ongea naye, si unaongea tu, si unasimama unasema tu kana kwamba umekula matope. Fa aslihu baina akhawaykum, patananisheni kutokamana na vile vitu mlivyokuwa mmetofautiana, basi patananisheni, na mkifanya hivyo mtapendana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba, je, nisiwaambie kitu ambacho kwamba mkikifanya kitu hicho mtapendana? Nisiwaambie jambo ambalo kwamba laiti mtakufa mkiwa katika jambo hilo, basi mtakufa hali ya kuwa mnapendana? Qalu bala. Masahaba wakasema, kwa nini usituambie ya Rasulullah? Tuambie. Qala, akasema afshu salamu bainakum, pale ni salamu tu. Leo hii yule akapiga shahada na huyu kapiga shahada, lakini yule muumini yule anamuona mwingine kafiri. Wewe ushamuona kafiri anapiga shahada? Katika akili zetu, universities yenye tuko nayo, wewe ushaingia church ukasikia Catholic wanapiga shahada? Tuweni serious. Ushawasikia wa Pentecost wanapiga shahada? Mbona mnamhukumu Muislamu kwa kutopenda kile alichokuwa nacho? Kile alichokuwa nacho unamhukumu ukimuita kafiri. Anaswali swala tano unamuita kafiri. Ya akhi, Uislamu huu unautoa wapi? Unautoa wapi? Munafiquna walikikanyaga mbele za Mtume wanatembea, lakini bado hakuwaita makafiri, bali alikuwa akizidi kuwafanyia counseling. Fa aslihu baina akhawaykum, basi suluhisheni kutokamana na matatizo yenu, na msuluhishe tu mkabakia. Ila aya inaendelea, Allah anatuambia wattaqullah, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Si eti ninakwambia kanzu hii, hizi kanzu hazifai bwana, hizi kanzu hazifai. Kumbe ninazungumza kwa sababu mimi ninayoivaa ni tofauti. Basi nionyesha dalili mpaka nijue hii ni haifai. Haifai vipi na kwa nini useme wewe haifai? Nipeleke mpaka pale ambapo kwamba nitakwenda kudiriki akili yangu kwamba hii kanzu haifai kweli, haifai. Tuweni makini tukiongea vitu. Angalia, Unapeana athari gani juu ya umma? Wasuluhishe kutokamana na mambo yenu, kisha mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Mkifanya hivyo, si eti mtakuwa mmeongoka. Allah subhanahu wa ta'ala bado anaongea akisema, la'allakum, huenda, turhamuna, mkarehemewa, mkahurumiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume rehma na amani zimwangame, la tabaghadhu, msibughudhiane, msibughudhiane, iwe itavyokuwa, msibughudhiane. Niwaambie siri kuonyesha kwamba Kenya hii dini, kila zikizungumzwa dini huwa wanakwenda Wakristo peke yao. Kwa sababu gani? Tunachanganya mpaka serikali, kwamba serikali haijajua Waislamu wakoje. Waislamu wakoje? Kila watu wanajivuta kwao, kila watu wao wako sawa, kila mtu yuko sawa. Lakini hili si tatizo. Nataka nikukumbushe, siku kati ya siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaahidi maswahaba akamwambia, yule ambaye kwamba ataziswali raka mbili kwa uzuri bila fikira, mimi nitampa zawadi. Atakayeziswali raka mbili mzuri bila fikira yoyote, mimi leo nitatoa zawadi. Mtume akakaa akamwambia, haya tuendeleeni. Wakaanza kidogo, Umar zimemshinda raka mbili, akasonya akakaa kando kidogo, Uthman zimemshinda raka mbili. Sasa hebu angalia vigogo hawa wanasonya, seuse mimi pangu pakavu ntilie mchuzi. Unajiremba na nini? Kwa sababu tu kidevu kina maji ya udhu ndo unatukana, unatoa hukumu. Hii nini? Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, raka mbili zinawatia maji mpaka wanasonya. Ndio unakuja kutupigia kifua hapa. We nani wewe? Wewe unajionaje hivi? Unajichukuaje wewe na hii dini? Uthman yani ameenda sasa, ndipo akangojwa mgogo Abu Bakar radhiyallahu anhu. Katika historia ya Uislamu akizungumzwa Abu Bakar, kila mtu anajua kuna habari inafuata na ni mzito zaidi. Abu Bakar akaswali kwa uzuri, amefika katika tahiyatu Abu Bakar akamakinika. Abu Bakar alimaliza swala yake yote, hajafikiria. Amemaliza bado sekunde tu Abu Bakar atoe salamu. Karoho kale ka ubinadamu kakamwingia. Angalia Abu Bakar anaingiwa na karoho kwa ubinadamu. Mimi na wewe, swala yangu mimi natongoza, nauza, nakopa, nadanganya. Swala moja nanunua ploti, nachukua mkopo banki, mimi swala hiyo hiyo nafurusha watu, na fitini. Ni suna raka mbili tu hizo. Umeoa, umeacha, alafu bado unajiita strong man. Yaani unataka usimame utukanyage, ututukane, vyote tunavyofanya havifai, ila wewe unachokifanya ndicho kinafaa zaidi. Tuwe serious. Tuwe serious. Abubakar akaenda bado tu apindishe kidevu kuliani atoe salamu. Abubakar akaonekana anacheka. Nani anacheka Waislamu? Nani? Abubakar anasema. Akaulizwa, malaka ya Abubakar, nini tatizo? Akasema, zawadi hata mimi imenishinda. Pia mimi ya Rasulullah, zawadi imenishinda. Kila mtu akaulizwa, wewe ilikuwaje? Akasema, nilifikiria yangu mwanzo mwisho. Na wewe? Na mimi pia yangu nimefikiria mwanzo mwisho. Uthman, na mimi yangu pia nilifikiria mwanzo mwisho. Hao wote wakitajwa, wajibu wako useme radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awawie radhi. Chukua hiyo silsila, alafu twende katika familia zetu. Babu ya babu ya babu yangu akitajwa hakuna hata rahmatullahi alayhi. Licha wangu hata wako hakuna rahmatullahi alayhi. Hao wakitajwa ni radhiyallahu anhu. Wanafeli suna raka. Abubakar asema, Rasulullah, niliswali vizuri kutoka mwanzo mpaka mwisho, lakini hapa nimemaliza, sijatoa salamu, ikanijia akilini, laiti hiyo zawadi ambayo kwamba mtume unataka kuitoa ingekuwa ni hiki kiemba, basi ningeenjoy sana. Nasema nilofikiria mimi ni hilo tu. Kidogo nikakumbuka, kumbe sheria ni mtu asifikirie. Ndio nikaamua kucheka, kwa Sababu nimefikiria hivyo, isikupelekee alfajiri yako aya zako mbili ulizotuketisha darsa ukatuhusia, basi ukajikuta tena sahaba hakuna kama wewe. Hapana, hapana, haviendi hivyo hivyo, haiendi, haiendi. Wala tabaghadhu, wala musibughudhiani. Mkimwona mtu anafanya kitu muite, ufahamu wako na wake ukiwa tofauti, tubaki tumeheshimiana. Hivi ndivyo walikuwa kina Imamu Shafi na kina Imamu Ahmad. Na hukusikia hata siku moja maimamu wanne hawa wameteta. Kama kuna mtu anayo jalada imeandikwa kwamba Imamu Shafi kateta na Ahmad, basi tafadhali naomba kuingia darasani. Na walikuwa tofauti na waliheshimiana na waliongoza umma mpaka leo. Hata maswahaba walikuwa wakitofautiana na mambo, basi husuluhisha wenyewe kwa wenyewe mambo yao. Wala tabaghadhu, musibughudhiane, wala tahasadu, wala msiusudiane. Ule udugu wenu ambao kwamba mnatakikana muwe nao Waislamu ni kwamba msibughudhiane, isimfikie mtu kuteleza ubinadamu ukampelekea mpaka akawa anambughudhu mwingine. Yaani umekaa huna unalofanya isipokuwa unachokifanya ni kumsema ndugu yako Muislamu. Hii ni makosa. Wewe ndio unatakikana uwe mstari wa mbele anaposema Muislamu unakuwa mkali, hutaki. Tukasifiwa tukaambiwa Muhammadu Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah. Walladhina ma'ahum, na wale walio pamoja nao, ashiddau ala al-kuffar, wote hao ni wakali juu ya makafiri. Sifa yao ni kina nani hao? Ruhamau bainahum, wanahurumiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu wao ni waumini. Sisi tunahurumiana sisi hivi? Mimi nina huruma na wewe? Yako wapi yale mahaba ambayo kwamba yalipitwa kwa wenzetu? Ona mmoja katika maswahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala ndani ya nyumba, akitoka anampata amelala kwenye mchirizi wa nyumba huko, amelala pale, ile area ya kwamba mabati yakitoa maji yatamgusa, amelala pale. Angalia wenzetu walivyokuwa wanapendana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza sahaba wake, nini mbaya? Malak, una nini? Akamwambia, hii ndio hali yangu, mimi sina mbele wala sina nyuma. Sasa kwa nini usitafute sehemu ya kulala? Akamwambia, mimi ninaechelea. Angalia maswahaba, mimi naechelea kukukosa siku moja, basi raha yangu ni kwamba unitume, uniite, nikuone ya Rasulullah. Moyo wangu unapenda tu nikuone. Ona wenzetu walivyokuwa wanapendana. Napenda tu nikuone. Sasa ndicho kitu kingine nakifikiria, je, hapa ulimwenguni dakika 15 sikukuona nasikia hivi. Je, kule peponi itakuwaje? Itakuwa mbali ya mbali huko. Kwa kupendana kwao huko ndio Uislamu ukaja kwetu ukiwa salama na amani. Je, Uislamu pale ulipo mimi na wewe tunaupeleka namna ulivyokuwa. Leo hii mimi na wewe tumeuma ng'aa. Basi atakayesoma soma kiasi anajisikia yeye ndio yeye, anataka mkanyage yule ambaye kwamba anamuona huyu labda hajasoma. Ukisoma karatasi zako mbili na yule naye kasoma mbili, basi mshaleta vurugu. Walikuwa hivi wenzetu. Wenzetu walikuwa hivi. Sasa nikuulize swali, ikiwa walimu wameingia darasani wanateta, kuna wanafunzi watakaosoma? Ni swali tu naulize. Walimu wamejifungia staff room, marungu mateke, wanapigana huko. Wewe unafikiria wanafunzi watasoma? Sasa hapo ndipo Uislamu ulipofikia. Huyu mdharau yule, yule mdharau yule, yule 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 afai, yule afai, yule afai. Sasa nyinyi nyote mmebaguana, hamfai. Sisi tufanyeje huko chini? Underground tunafanya nini? Kwa sababu nyinyi wenyewe mshajisoma kwamba yule hafai, yule hafai. Wewe ufaao siku zote utazungumza mambo ya kwa yule hafai tu. Sasa mimi nikija hapa kuwafahamisha kwamba fulani hafai, mnanufaikaje? Yule msimfuate hafai. Okay, mnanufaikaje? Na nimekunasihi nini? Nitakuwa nimekunasihi nini? Ndiyo hafai. So tufanyeje? Tufanyeje? Sasa sisi tujiepushe na ibilisi ama tujiepushe na nini? Tuwe ni serious na elimu. Kullukum ra wa kullukum mas'ul. Sote ni wachunga na tutaulizwa. Lakini ni kana kwamba hatujui kwamba tutaulizwa.
Kivinginevyo labda sisi tushapanga majibu ama sisi ndo tutakaouliza. Wala tahasadu, wala msihusudiane. Wala tadabbaru, wala msifikiriane vibaya. Fikra za kufikiria watu vibaya zile ni fikra za makafiri. Fikra hizo ni fikra za kikafiri. Na pia nitakupa na dalili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kwenye vita, anakwenda kumbana nao ni watu wengi, wao maswahaba ni kidogo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi akawaambia maswahaba zake, kila mmoja avunje kijiti apige mswaki. Maswahaba akaanza kujiuliza, sasa vita na mswaki vinakwendaje? Nyinyi wenyewe level yenu elimu pale mlipo, vita na mswaki, unatakana uingie kwa ring, kocha anakuambia kupiga mswaki. Tunamchukulia huko kocha vipi? Bwana Mtume anawaambia vunjeni miswaki, pigeni mswaki. Angalia, kufikiriana vibaya ni fikra za kikafiri. Utataka utake, utachukia chukia. Lakini angalia uanzilishi unatoka wapi hapa. Wanapiga miswaki, wakitokezea makafiri wakawaona Waislamu wanapiga miswaki. Angalia fikra mbaya. Wakasema ikiwa Waislamu wametusubiri muda wote hatujatokea, hasira zao zimepanda mpaka kila mmoja wao ameamua kukata mti anakula. Unafikiria watu wamekasirika vipi? Angalia fikra mbovu za kafiri. Hawa watu wamekasirika vipi? Wametaka watu wapigane nao, wamechelewa. Hawa watu hawajafika. Waislamu wameamua, ndipo wanakula vijiti kabisa, wana hasira. Wote wakatoroka. Kwa nini? Kwa fikra mbovu. Fikra mbovu. Kufikiriana vibaya ni fikra za kikafiri. Wakunu ibadallahi ikhwana. Tumerudi kule kule. Kisha muwe waja wa Mwenyezi Mungu wenye kupendana. Masahaba walikuwa wakipendana, hakuna kutotorana katika hii dini. Kama ni kweli ni qala Allahu, tuseme qala Allahu. Kama ni kweli qala Rasul, tuseme qala Rasul. Usitaje mtu, heshima ibaki pale pale. Uislamu hauna kutotorana. Ikhwat alislam, ndugu zangu katika iman ama ndugu zangu Waislamu, hakika Mwenyezi Mungu aliyotukuka amemwekea njia ya kitu kupendana mwanadamu juu ya mgongo wa hii ni ardhi, na kupendana kwa kiuhakika kutamsababisha mtu ama kutamletea mtu manufaa. Mtu ambaye kwamba ni Muislamu, kupendana kwao huko kutawaletea manufaa, na manufaa zaidi ya kupendana ni Muislamu kumpenda Muislamu mwenzake mahaba ya kikweli. Almahabbata, mahaba ambayo kwamba lati ni mahaba yale ambayo kwamba mahaba ya kiuhakika ni yale ambayo kwamba ndani yake kuna taawanu, kusaidiana, ala ma yurda Allah fi, juu ya yale anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Huko ndiko kupendana. Si unapendana huku umezuia, unapendana ukikanyaga kwa manufaa ya kitu chingine, huko siko kupendana, huko siko kupendana. Laisa almuradu tahabba ala hawa, hapa haijamaanishiwa kwamba mradi tu mpendane kutokamana na shahawa zenu, mpendane kutokamana na vile mnaotaka. Basi kama ingetoka hivyo katika Uislamu asingepata muhabeshi mahaba ya Mwarabu. Kama ingekuwa hivyo, Mturki asingeyapata ya Muhindu. Lakini Uislamu ni kama tulivyoambiana, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Yashuddu ba'dhuhum ba'dha, muumini huyu na muumini yule ni washikane. Dalili ya kuonyesha kwamba wanapendana ni washikane, si watukanane, si wadharuliane, si wakejeliane. Nitarudia maneno yangu hivi, katika uhai ulionao mpaka leo ushamsikia pasta, labda kwa sababu ni mtaalamu, pasta, padri, bishop anapiga shahada kanisani?
Mpaka unaupata ujasiri wa kumuita Muislamu kwamba ule ni ukafiri. Yule aliyepiga shahada unamuita wewe kafiri. Je, Pentecost utamuitaje? Angalia unachokizungumza. Katika hikaya ya Abu Nuwasi alimwambia Thalab, kiangalie sana kinachotoka kwenye mdomo wako, siku moja kitakutoka na mapuani. Hivi Muislamu alopiga shahada utamuita kafiri? Je, Mkorino utamuitaje? Mpentecost utamuitaje? Mkatholiki utamuitaje? Ama hao ndio waumini wenzetu, mtuambie. Tupendane. Tupendane kwanza sisi kwa sisi. Tukipendana sisi kwa sisi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupenda. Pendaneni dhidi ya yale ambayo kwamba anayaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao kwamba watapendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuwa katika dhilli, watakuwa katika kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama, wale watu ambao kwamba wana mapenzi khalis ya dhati, si bebi nakupenda, bebi nikikukosa mimi sili silali, mpuzi unaamka saa 3, sili silali, unakula ugali kilo mzima. Nikikukosa mimi ugali naweza piga mkavu hata kilo 2. Unakula sukuma ya 60. Alafu unakuja kuzungumza unafiki hapa. Mahaba ya kikweli, watu wakipendana kwa ajili ya Allah. Sisi hatupendani bwana. Rongo, tuambiane ukweli, hatupendani. Wewe utampendaje mtu unamdharau? Acha tu niongee, utampenda, utanipenda vipi wakati unanidharau? Kweli ama urongo? Unaweza kupenda mtu unamdharau? Na ukizungumza ule ukweli ukikurubia kabisa unataka kuingia moyoni, wanasema unasema sana bwana. Unasema sana. Okay. Nimesema pole pole. Sharti tuambiane. Huwezi mpenda unayemdharau. Ukinidharau hakuna siku utanipenda. Na nikikudharau hakuna siku nitakupenda. Tuheshimiane ili tupendane. Mapenzi hayo ndio yatasababisha watu watakuwa chini ya kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba hiyo kwamba itakuwa haina kivuli isipokuwa kivuli chake. Kati ya watu sita ambao kwamba watakuwa chini ya kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma la dhil, si kwamba itakuwa haina kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Mmoja kati ya hao watu sita ni yule hamali wa mahaba, aliyebeba mapenzi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaifikiria kazi ngumu hiyo? Kupenda si ngumu, lakini roho zetu zinakutu chafu, kwa sababu tulishasema qala Allahu Ta'ala, tayari mimi nina hubbati la tuwe serious. Kama basi kuna wasomi kina Abu Jahali wale wasomi sana bwana. Watu wamefikia mpaka vina wanaigeuza aya ya Qur'an. Mtu anageuza sura, anaumba sura yake. Hawa walikuwa wasomi sana. Siku ile ambayo kwamba hakuna nyumba itakupatia kivuli, hakuna jabali, kutakuwa hakuna mti wala hakuna pango utajificha. Innama yadhillu almu'minuna fi dhalika alyawm amaluhu salih, hakika kile ambacho kwamba kitamsababisha muumini apate kivuli siku hiyo ni amali zake njema. Miongoni mwa hizo amali njema ni kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kupendana si kukaa vijiweni, adhana imeadhiniwa, si twasaga tu. Kizungumza kusaga hapa ndipo ubebwa zaidi. Tunasaga tu, yule kaja na 100, huyu kaja na 100, huyu kaja na 150, tumemwaya gomba pale, tunasaga tu. Eti hiyo ndio mahabbatu. Tu, imamu kasema mahabbatullah. Hampendani bali mnachochea na moto hapa. Wa min jumlati al-amali salih, na miongoni mwa yale matendo mema ambayo kwamba yatamsababishia mtu akapata hicho kivuli, alladhi ambayo kwamba yudhillu sahibahu fi dhalika al-yawm, Itapelekea kiwingu, mtu apate kiwingu siku hiyo, tena kiwingu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mahabbatul muslim li akhihi fima yarda, ni kule kupenda Muislamu, kumpendelea Muislamu mwingine kwa yale anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usitafute sababu zako kumchukia mtu tofauti. Wallahi, tukizungumza kutokamana na hubu au mahaba ni kitu kirefu sana, ni kitu kirefu sana. Mahaba tukiyazungumza, tunazungumza kitu kirefu na kitu kizito ambacho kwamba wenzetu masahaba walikitafuta sababu, mtu ameliweka ndani kwa ndani mpaka anaamua kulidhihirisha. Kuna wenzetu zimeshuka aya special kwa ajili yao tu, kwa ajili ya kukithirisha mahaba yao kwa mtume wao na kwa ajili ya wao wenyewe kwa wenyewe. Kama hupendi usipende wewe, mwate anaupenda apende, lakini tusiambiane vitu nje tofauti, tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha mpaka maswahaba zake kwamba utakapompenda mtu kwa ajili ya Allah, mfesi, usimwonee haya, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii system tumeiacha, ina Wacatholic, ina Wapentecost, labda pia ina Wakorino. Mara mapastors wao waambia, mwangalie ndugu yako, mwambie nakupenda kwa ajili ya Bwana, na wakaambiana, lakini si kwa Waislamu, sisi kwa sisi Waislamu. Na tukiongea tunaongea hapa, tunaongea hapa kwa sura. Waislamu siku zote ukiwaangalia sura zao utajua wazi hawa wanapendana, lakini hakuna wabaya wanaochukiana kama wao, wanatotorana kama wao, wanasengenyana mno kama wao, wanahusudiana hakuna kama wao, wanafanyiana vitimbi hakuna kama wao. Na wanazo aya, wanazo hadithi, wanazo visa, wanayo historia. Sasa wajiulize maswala tu aqilia. Mtume kaja na kapewa Qur'an na kafundisha yote, hali iko hivi. Je, mtume asingekuja ingekuwaje? Jiulize tu, asingekuwepo, asingepita, ingekuwaje? Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye maradhi. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kulifuata na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuliepuka. Wa hadha, assalamu alaykum.